Ukiona mwoga kuachana, ujue ni mkorofi.
Eh. Ah.
Alafu unapofanya ukorofi unauita ni ubinadamu.
Sawa.
Mimi ndio nilikuwa wanagongana gongana, nasema sasa mpira kati.
Mpira kati.
Mkigongana msiniambie, pambaneni muyanyoshe. Siku ikifika mkaona mmechoka, kila mmoja aamue.
Eh.
Sio lazima mchoke wote wawili, hata mmoja ukichoka,
Ah, ah. Mmoja ndio.
katafute mali nafasi ukae,
Eh.
au mwambie tu mtu wa Mungu, unaonaje unipishe hapa?
Eh.
Aking'ang'ania, katafute wewe mahali ukae.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukaona kumbe niko serious. Mbona waliyavumilia wakayajenga yakaisha? Asa mimi eti ni kunichezea akili kila siku niwe nasuluhisha, tumegombana, alinichokonoa, alinikanyaga, alinisukuma, akanitukana, akanielezea, akanitukana, akanisukuma, akanipumbaza, akanifanya.
We, we. Kwani ulimkanyaga mwenzio?
Kwa hiyo mimi kazi yangu ni ujinga huu tu.
Ah, mimi. Hapana baba, hapana. Hapana we. Mwe. Kwani ulimkanyaga? Ah, mimi sikumkanyaga.
Sasa hivi
Bahati mbaya ni ubinadamu.
si anakanyaga kibinadamu?
Eh.
Inabidi muwe mnakaa mbali mbali.
Ndio, walau miaka walau miaka 10.
Asikukanyage kibinadamu. Tafuteni walau mwezi mmoja au mitatu.
Hata mwaka.
Mwishi mbali, asikukanyage kibinadamu. Ile anakuja kunistaki amenikanyaga, akanikanyaga, akanitukana, akanisema hajui kuongea, hajui.
Eh.
Si mkaepo mbali ajue kuongea.
Eh. Mwe.
Shida mlionayo, unajifanya umeokoka kumbe hujaokoka.
Oho.
Huwezi kuishi bila zinaa.
Hapo sasa, hapo hapo.
Elele, amesonga kwa wokovu wangu.
Ehe.
Hakuna cha wokovu wala nini, wewe mwenyewe hauko sawa.
Tontoli.
Tukiokoka kabisa kabisa hatuangalishi na zinaa.
Ndio. Amina.
Sasa ukiondoka nitaishi wewe. Nao uoi kwa kanisa hili uoi.
Ndio.
Uoi.
Ndio.
Uolewi, maana kuna matatizo wewe umeshatamani tu binti.
Kabisa. Kweli, kweli, kweli.
Kanisa hili ukiacha mke, ukiacha mume, hesabu kuanzia miaka 3.
Eh. Ehe. Mitatu sasa hiyo, mitatu.
Mitatu ya matatizo
Mitatu hiyo.
Kwa sababu zozote ya umfumanie, hesabu miaka kuanzia mitatu.
Zozote. Eh. Mitatu.
Kwa akufumanie umfumanie, kwa sababu hata mkifumaniana nyie kurudiana ni rahisi.
Kadiri. Mm.
Sisi tunakuepusha usije ukaoa wanawake wawili bila kuelewa.
Ni kweli. Amina.
Kwa hata kama mmefumaniana, mwisho wa siku unasema hata kama amenifumania leo, nafikiri mimi ndo hawezi kunifumania. Hata kama nimemfumania, mimi mwenyewe naishi kwa mapambano, mimi mwenyewe hawezi kunifumania. Kwa hiyo acha tu yavumilie yake mengine. Mkirudiana nafikiri tunazuia kwa sababu mlitengana, mlifumaniana.
Ah ah.
Hatuzuii kwa sababu tunajua mwingine umeshapiga hesabu kwamba mimi mwenyewe hakunijua tu.
Ndio. Eh.
Mwenyewe hakunijua. Hata kama sikulala na wanawake, lakini hali niliyokuwa nakutana nayo ilikuwa ngumu.
Mbaya, ndio.
Saa yoyote na mimi ningeanguka, ningezima.
Ndio, vita, vita.
ya Ukraine na Urusi.
Kwa hiyo mkirudiana hakuna tatizo.
Eh. Ndio, ah.
Usije ukadhani kanisani utaacha mume, utaacha mke, utaoa leo wala kesho.
Eh.
Na hiyo miaka 3 ni ya fumbo, ni ya sifa. Sifa tulimpa miaka 3.
Ah, hiyo miaka hiyo.
Unamuona yuko mitatu saizi? Yuko wanne si watano.
Hapana. Sijaisahau hiyo miaka baba.
Mwisho miaka 3 imeunda milele na milele.
Amina. Amina, amina. Mwe, naishukuru sana hiyo miaka hiyo.
Tunakomesha tumacho twa kuangalia angalia akina Sara.
Ndio. Sara huyu hapa, huyu hapa.
Kwa sababu sio mnaacha wanawake au wanaume kwa sababu wana kasoro kivile.
Hapana.
Hamjaokoka kwa sababu bado ni macho inaendelea kuangalia angalia, yaani huyu ningekuwa naye, huyu ningekuwa naye, ndio unaanza kumtafutia kasoro mke au mume uliye naye.
Ndio. Mwe, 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 mwe.
Kwa hapo hapo ukiacha mingapi?
Eh. Eh. Mitatu ya sifa.
Mitatu ya nani? Mitatu ya sifa.
Eh, kadirio la chini hilo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma Wakorintho 7 mstari wa 13. 7:13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13.
Ndio.
Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe.
Ndio.
Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe.
Ndio. Ndio.
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Ndio.
Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke.
Na aondoke.
Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki, lakini Mungu ametuita katika amani.
Huyo ndugu mume au ndugu mke afungiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kukubali ni kuelewana. Kama mke mme anakubali, mnaelewana, mnakubaliana, mnaenda pamoja. Hapuzi kuokoka kwako, hapuzi maombi yako, hapuzi ustaarabu wako, hapuzi upole wako, hapuzi umakini wako katika kujibu na kunena.
Ndiyo.
Yaani unajibu kwa umakini, anajaribu na yeye ajibu kwa makini. Unaongea kwa umakini, na yeye anajaribu aongee kwa umakini. Unaongea kwa namna ya kutaka usimuumize, anaongea kwa namna ambayo hataki umuumize.
Ndiyo.
Umesikia huko ndio kukubaliana.
Amina.
Hauchepuki, hachepuki.
Eh.
Haumpigi, hapigi. Otherwise kama wewe haumpigi, yeye anajifunza pi 7 mara 70. Pishi mke wangu 7 mara 70. Umeokoka. Umeokoka, sio kuokoka huko.
Sio, sio.
Sio kuokoka huko.
Ndiyo.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuokoka sio njia ya waovu kujifunzia kufanya ubaya, kufanya ukatili.
Ndiyo.
Soma Timotheo. Soma Timotheo. Kuokoka sio njia ya waovu kujifunzia ukatili. Kwamba hili umefanya vibaya, hili umeniumiza.
Ndiyo. Amina.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12. Hili hapana.
Anasema mtu awaye yote,
Ndio. Mtu gani?
mtu awaye yote,
Awaye.
Mtu gani?
Awaye yeyote.
Mtu gani?
Awaye yeyote.
Ehe.
asiudharau ujana wako,
Asiudharau ujana wako,
bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuokoka ni kuheshimika. Hebu mwambie jirani yako, kuokoka ni kuheshimika.
Kuokoka ni kuheshimika.
Tunaokoka ili tuheshimike.
Tunaokoka ili tuheshimike.
Tunaokoka ili tuogopwe.
Tunaokoka ili tuogope.
Tunaokoka ili tusichezewe na kila mtu.
Tunaokoka ili tusichezewe Na kila mtu. Amen.